Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga akihutubu katika siku ya pili ya kongamano la ugatuzi kwenye kaunti ya Homa Bay alipendekeza mgao wa fedha za hazina ya ustawi wa maeneo bunge CDF upelekwe moja kwa moja kwa magavana. Kwa mujibu wa Odinga, hatua hiyo inalenga kuharakisha na kurahisisha utoaji wa huduma kwa mwananchi kupitia serikali za kaunti. Hata hivyo, pendekezo hilo limeibua maoni mseto miongoni mwa wananchi.
To me, my thought is devolution is a scam because it benefits only a few. Yeah. And the fact that they are proposing to bring back the education department to the county level, I think that's the first thing that is going to fail our education system, just like the health system that was devolved to the county level.
Raila Odinga amekuwa mbunge kwa zaidi ya miaka 25 kule Lang'ata, na hiyo pesa imesaidia watu ya Lang'ata. Hata yeye mwenyewe anajua kwamba hii pesa imesaidia watu katika ile kidogo ambayo alikuwa anatoa akisaidia watu, hata kama ni shilingi 2,000 ama 3,000.
Baadhi wamesema kuwa wabunge ndio viongozi walio karibu zaidi na wananchi na hivyo ni rahisi kwa wananchi kuwafikia ili kupata huduma mbalimbali ikilinganishwa na magavana.
Gavana hawezi kutembea mpaka mahali penye MP anatembeanga akifika. Sisi tuna pendekezo ya kwamba MP wapaki na CDF.
Wakenya wengi wanaelewa ofisi ya mbunge kuliko ofisi ya gavana, kwa sababu unaweza enda kwa ofisi ya gavana ukapata ofisi ya gavana huwezi ingia ukamwona kwa urahisi kama kuona mbunge ama kuona chairman wa CDF.
Wengine wamesisitiza kuwa badala ya kubadilisha mfumo wa mgao wa fedha za CDF, serikali inapaswa kushughulikia changamoto ya ufisadi miongoni mwa taasisi zinazohusika. Wanahoji kuwa bila kudhibiti ufisadi, mabadiliko yoyote katika usimamizi wa fedha hizo hayatamnufaisha mwananchi wa kawaida.
Majorly the county government staff, so the governors are using the what we call the health sector to secure more cash. Eh? It's for their own benefit.
But hivi naona at least tumalize hiyo ufisadi, pesa at least tutakuwa na vile tunauliza pesa zetu hapo hapo.
Viongozi wetu ambao wamechaguliwa kama MCAs sasa hawafanyi kazi, hizo pesa wanaweza kula pia. Unajua MCAs akipewa hiyo pesa, napata huyo MCAs anafanya nini? Pia afanye maendeleo. Anaweza kuja enjoy, achukue kama watoto 10, watoto ngapi, unakuja unapata ata amesaidia watoto. Na inaisha hiyo story, inaisha hivyo. Pesa ingine amefinya, anafanya maendeleo ya kwake.
Baadhi ya wananchi waliunga mkono pendekezo la Odinga. Wanasema kuwa wawakilishi wadi hutangamana mara kwa mara na wananchi na hivyo kupeleka mgao huo kutarahisisha upatikanaji wa huduma muhimu.
Ugatuzi mimi naona ikuje kwa magovernors. Magovernors tukuwe na county assembly au ma MCA. Ukiangalia idadi ya ma MCA na wabunge, MCAs ni wengi. At least ma MCA tunaweza access, wako karibu na sisi manyumbani hivi hivi.
Pendekezo la kiongozi wa ODM Raila Odinga kwamba mgao wa CDF uwasilishwe katika serikali za kaunti huenda likakumbwa na upinzani mkali kutoka kwa wabunge, wananchi na washikadau mbalimbali wa sekta ya elimu. Kinachosubiriwa ni kwamba iwapo pendekezo hilo litatekelezwa. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao kutoka kwenye kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Wanjala.